E bwana, wanasema kwamba Diamond ni kama vile maji, usipoyaoga lazima utayanywa tu, yaani usipoyanywa basi utayaoga. Unajua sasa hivi kinachozungumziwa sana mitandaoni ni huu wimbo mpya wa Quarantine, au sio?
Ya sana.
Ya wimbo ambao unaonekana kufanya vizuri kweli kweli. Sasa Mwijaku ni moja kati ya watu ambao siku zote waga ni wapinzani wa Chibu. Na kuna kipindi ambapo kulitokea na skendo na hizo skendo Mwijaku ndo alivujisha kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond bwana anataka kufukuzwa kwenye ile nyumba ambapo Wasafi Media ipo, au sio? Ya kwenye ile nyumba kwa sababu amepanga. So Mwijaku akaweza kusema kwamba mama mwenye ile nyumba amesema kwamba anataka Diamond pamoja na timu yake yote, Wasafi Media yote iweze kutoka pale kwa sababu anataka kuuza ule mjengo. So Mwijaku aliweza kusema kwamba sasa wataelekea wapi? Si unajua zile.
Yeah.
Sasa tunafahamu pia Mwijaku ni moja kati ya watu ambao waga wanamdisi sana. Yaani tunasema hatusemi kumdisi, lakini anamtania sana mtoto wa Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch, au sio?
Diamond. Yeah.
Ya, kwa kusema mtotoni wake, kwa kuweka vituko vituko vya hapa na pale, na Diamond siku zote aga anaamini kwamba Mwijaku ni mpinzani wake. Sasa Mwijaku siku zote ni upande wa pili kwa Diamond. Sasa baada ya hii ngoma kuweza kutoka na kuonekana kufanya vizuri, kwa sababu ngoma imeweza kuingia namba 1 on trending pap pasipo hata break, au sio?
Yeah, kabisa.
Yeah, sasa maneno amekuwa ni mengi bwana mtandaoni. Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha hii hapo hivi kama ambavyo namuona design kama yuko anachungulia kwenye nyuma ya gari, alafu yuko anachungulia
Ya, yupo nyuma ya gari, yani afu anawachungulia watu, yani kwa ndani kama vile kuna watu, afu yeye yupo anawachungulia yani.
Alafu yeye yupo anachungulia yani
Eh, yani Mwijaku ameshakuwa mtu wa vituko vituko fulani hivi.
Wewe unasema huyu jamaa sio comedy, lakini mbona analazimisha ucomedy?
Yani anakoelekea sasa anaanza kuwa comedian sasa. Unaona sasa yupo nyuma ya gari afu anawachungulia watu afu
Siku zote ndo aga wanafiki wako hivyo, yani unakuta anachungulia hivi sawa, yani anachungulia hapo, unajua anachungulia kimbea hapo.
ya, unajua ya, ya,
Maanake kwa mfano mtu akitokea huku nyuma, Mwijaku vipi? Anastuka hivi, au sio?
anashtuka. Unajua bwana angekuwa yani ameamua kwenda nyuma ya gari anawachungulia.
Sasa yani alafu yuko alafu huu ni usiku, nadhani ndo pale kipindi wimbo unatoka.
Sio tena kwenye kioo kile kwa mbele. Kwa ni jioni. Ya kabisa, ya.
Sasa Mwijaku baada ya pale akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba anasema nawachungulia vile wanavyojisheua na kanyimbo kao. Lo, sema kastaili katamu mno kale. Alafu akamtaja hapa mtu fulani rafiki yake huyo na akasema au unasemaje? Unaona kwamba kama anasema nawachungulia vile wanavyojishaua na kanyimbo kao.
Ya.
Lo, unajua zile.
Ya.
Sasa siku zote tunafahamu kwamba Mwijaku bwana waga ni mtu fulani hivi wa masiala masiala.
Kabisa.
Sasa baada ya kuposti vile, comment za watu hapa ni nyingi sana. Alafu nyingi design kama wanamsemea vibaya kwamba bwana wewe ulikuwa unajivunga ni upande wa pili.
Ya.
Unajua Diamond akwepeki, akwepeki, yani hata kama umpendi basi lazima tu utampenda.
Ya kabisa.
Wa kwanza hapa anasema kwamba na wewe jirekodi alafu kisha utume Diamond akuweke kwenye ukurasa wake wa Instagram. So unajua zile.
Ya kweli ndio.
Sasa hivi kuna ile quarantine moves ambapo watu wanacheza ile challenge ile.
Ya. Unajirekodi alafu unaposti au unamtag Diamond.
So unajirekodi alafu unamtagi Diamond alafu Diamond anakuweka. So Mwijaku anamshauri pia weka bwana, weka bwana watu wakuone pia.
Ya, naye afanye hivyo.
Kuna mwingine akasema kwamba hapa panaitwa Mtakuja. Anasema kwamba hatuimbi kwaito, sisi tunaimba burudani. Anasema hapa panaitwa Mtakuja na hatuimbi kwaito bali tunaimba burudani. Kwaito ni mchezo fulani vya South Africa Chimbuko lake ni South Africa kule, so waga anapendelea sana kucheza kwa sasa.
Ya. Ya, ile muziki ya South ile. Ya.
Kwaito hapa anayecheza nani? Anaimba ni nani kwaito?
Yani hapo wana yani unajua bana ule kwaito bana ni muziki fulani ambao yani wana hata staili yake ya uchezaji yani ile inakuwa ya kupoa sana.
Alikiba au Harmonize? Alafu ni wakupoa ule. Sasa huyu hapa anasema kwamba sisi hatuimbi kwaito bali tunaimba burudani.
Kama burudani.
Kuna mwingine akasema kwamba naona chura kwamba Mwijaku bwana, watu wanaona makalio huko.
Yeah.
Kuna mwingine akasema kwamba umeinama vizuri kweli. Kuna mwingine akasema kwamba inauma ili inabidi uzoee.
Yeah.
Kwamba inauma kuona mwenzako bwana ametoa wimbo alafu chupa imeingia namba 1 on trending ghafla tu.
Yeah, alafu
Anasema inauma lakini inabidi uzoee tu.
Mwijaku bana yani unajua eleweki, unaweza kumpona Diamond hapa kakuvaa. Yaani ukimsema kwamba Diamond wimbo wake mbaya hapa anashangaa anaposti wimbo, anaposti hapa anakutukana matusi.
Kwa hiyo ye aeleweki.
Umeona?
Wanasema ni kama vile mvua, ni mvua za masika, mvua za kiangazi hazieleweki.
Haeleweki, haeleweki. Yaani haeleweki. Ya kabisa.
Kuna mwingine akasema kwamba itabidi na wewe uoneshe staili yako bro. Kuna mwingine akasema kwamba matako kweli wewe. Kuna mwingine akasema kwamba we jamaa bana da. Kuna mwingine akasema kwamba na bado mjomba. Kuna alafu akaweka vimoja fulani vya kucheka kwamba na bado mjomba. Unajua mjomba kwa nani? Kwa Nasibu Junior eh?
Yeah, kwa Nasibu Junior. Yeah, okay.
Yeye anasema ni uncle wa Nasibu Junior, lakini kwa sasa hivi sasa anaita ni mtoto wake baba, kashakuwa baba manake.
Yani ya mtoto wake na ya shakuwa damu yangu ile.
Damu yangu ile. Kuna mwingine akasema kwamba na hilo pozi sasa. Kuna mwingine akasema kwamba nasubiri clip yako bro. Kuna mwingine akasema kwamba ujue wewe ni mjinga sana, akaweka vimoja fulani vya kucheka.
Unajua huyu jamaa bana ameni inakoelekea ni comedian. Leo bana kapost kwenye Insta story yake kabla ya post hii, kaposti hivyo alikuwa ananyolewa.
Yani na ni,
Anamtukana kinyozi yule. Pumbafu, nyoa haraka niende. Anamtukana yani sasa jamaa vipi tena ameshakuaje? Fanya haraka nipendeze. Yani ameshakuwa mtu wa comedy fulani kwenye Insta story yake kaposti kitu kama hicho.
Kuna mwingine akasema kwamba ndio leo Mwijaku. Kuna mwingine akasema kwamba unasemaje huyu? Bro, tunasubiri clip yako ukicheza. Kuna mwingine akasema kwamba piga kelele kwa wabihi wake. Kuna mwingine akasema kwamba ila Mwijaku kwa kweli hapana. Kuna mwingine akasema kwamba ungewakumbusha wasibiri mwenza wa Ramadhani. Sasa anasema kwamba ungewakumbusha wasubiri mwezi wa Ramadhani uishe ndio watoe hiyo nyimbo.
Mwezi wa Ramadhani huyo hapana.
Dini tunisahau kwa dunia. Kwamba wimbo kwani kutoa mwezi Ramadhani ni kosa eh?
Sometime umejua kwa dini ya Kiislamu kwa kipindi cha mfungo inakuwa ni kama kosa, lakini sasa mimi nahisi hakuwa na lengo hili Diamond kutoa wimbo.
Alafu wimbo ulikuwepo toka zamani.
Ya ulikuwa umesha urekodi sawa, nahisi na alisubiri mwezi Ramadhani uishe ndio autoe, lakini sasa kutokana na vibe ya kesho ya Jumapili ndio maana akaamua tu kuachia, ya ametarget kwenye vibe ya kesho ya
Okay. Ametarget eh? Ametarget kesho. Okay. Kumbe kesho anaweza akapiga show.
yani hatujajua, lakini inaweza katokea lolote.
Lolote linaweza katokea. Alafu najua Diamond pamoja na mkuu wa mkoa Makonda ni washikaji sana watu wa karibu.
Ni washikaji sana sana sana, kwa sababu yule ndio mlezi wa yule
Kwa nao kumwambia bwana hebu piga moja kati ya show hapa ambayo sijawahi kuiona eh.
ya Makonda ni mlezi wa WCB ya kwa hiyo sasa ndio maana afu ule wimbo ni wa WCB wote, afu yeye kama mlezi anaweza akatoa lolote tamko lolote baadaye ukasikia kwamba kesho kuna kitu chochote kina happen.
Kweli kweli ni mlezi yao pale.
Yeah.
Kuna mwingine akasema kwamba sema natamani nione clip yako bro, ukicheza navyokujua au utawafunika wote. Kuna mwingine akasema kwamba bado hajawajua wanawake ligi na watu gani eh? Kuna mwingine akasema kwamba kastaili kamenoga kale. Kuna mwingine akasema kwamba sawa, mpiga bodi. Kuna mwingine akasema kwamba wewe endelea tu kutafuta mwanao bwana. Kuna kwamba Mwijaku aendelee kumtafuta mwanae, mtoto wake ambaye Nasibu Junior, au sio?
Ya mtoto wake kwa sababu ya kwamba so jamaa bana ni comedian sasa hivi kabisa.
Kuna mwingine akasema kwamba uongo bwana, uongo zambi, style ni tamu kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba karantini ni moto. Kuna mwingine akasema kwamba wewe posti tu sio unajizugisha hapo kama kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku shika ukuta ucheze. Kuna mwingine akasema kwamba acha wivu bwana. Kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku kasanda. Kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku mashallah. Kuna mwingine akasema kwamba kazi unayo. Kuna mwingine akasema kwamba vile ukifanya. Kuna mwingine akasema kwamba kwa hiyo tuseme hujasikia challenge ya karantini kutoka Wasafini na jamani, watu wana matusi. Kuna wengine akasema kwamba mzee wa kuzuru mimba, unasema mzee wa kazura mimba, cheki DM brother. Kuna mwingine akasema kwamba kasome alichoandika mwanamke mwenzio RC. Kuna mwingine akasema kwamba mtaipenda tu. Kuna mwingine akasema kwamba uko sawa kabisa Mwijaku. E bwana, comment za watu hapa ni nyingi sana nyingi mno na nyingi design kama wanamwambia Mwijaku kwamba Mwijaku hebu bwana na wewe jaribu kufanya kile kitu ambacho Wasafi wamekwambia. E bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.